Mahakama itakwambia dhamana ipo wazi, itakupa masharti ya dhamana.
Ya dhamana,
Ukitekeleza utapewa dhamana, utakuwa unaenda zako nyumbani, unakuja kila siku ya kesi kuhudhuria. Sasa kwa hiyo sasa kadri yule aliyekupeleka pale kwa maana ya jamhuri atakuwa na wajibu wa kuleta mashahidi na kuja kuthibitisha kosa lake. Wakishatoa ushahidi wao, wao watafunga kesi yao. Baadaye kesi ya upande wa defense, kwa maana aliyeshtakiwa, itaanza na yeye atajitetea. Baada ya hapo tutakuja swala la mahakama sasa, baada ya kusikiliza pande zote mbili, kufanya analysis, yani kuchambua ule ushahidi ulioletwa, utetezi, ushahidi wote.
utetezi.
Kwa sababu tunasema ushahidi ni wa aina mbili, kuna ushahidi wa upande wa mlalamikaji na ushahidi wa upande wa mlalamikiwa ambao ushahidi wa mtetezi. Kwa hiyo ukishakamilika ule ushahidi, ukichakatwa sasa, ukichakatwa ukaone na kuchakatwa kisheria, maana yake unachambua, mheshimiwa hakimu au mheshimiwa jaji atachambua ushahidi aliyouzungumza mlalamikaji na mlalamikiwa, akifanya mizania ya sheria, yupi yupo amekidhi vigezo vya kisheria. Kama upande wa jamhuri ikionekana amethibitisha pasipo shaka kosa lake hili la kimtandao, basi mahakama itakuhukumu. Na kama ikiona haijathibitika pasipo shaka na shahidi ameweza kuibua nini tunaita doubt, kwa maana kuna mapengo mapengo mengi, maswali maswali mengi ambayo kuna udhaifu wa ushahidi wa upande wa jamhuri, watasema huyu ana hatia. Pale ndio hukumu itakuwa imefikia hapo. Upande ambao hujaridhika watapewa nafasi ya kukata rufaa kadri ya mtiririko au hierarchy ya mahakama ilivyo katika mpangilio wa kimahakama ulivyo. Kwa hiyo nikijibu swali lako nadhani nimekujibu hivyo kwa kifupi kabisa, lakini lazima upelelezi ukamilike na watu huyu anayekuja kutaka kushtaki awepo na sababu za msingi za kuamini kwamba kosa limefanyika. Isiwe anafanya kwa ajili ya kukukomoa kwamba huyu nataka nimchukue tu akae pale, au sio bana, hata baadaye siku ya siku ambayo mimi hapana. Sheria haitaki hivyo. Sheria inataka ushahidi ukamilike na uwe na uzito wake.
Sasa kuna kesi nyingi zinaendelea.
Naam.
Sasa kuna kesi nyingine ni unapokuwa umeshtakiwa bado ukifika mahakamani upande wa mshtaki anaweza kusema kwamba upelelezi haujakamilika. Sasa hiyo ni sawa kwamba kila siku unakuta labda una dhamana ama haujapewa dhamana, unakuwa kila siku unahudhuria mahakama siku zinavyozidi kwenda, lakini mshtaki anazungumza kwamba ushahidi haujakamilika. Kwa hiyo imekaa sawa kwanza kisheria.
Kisheria inaweza ikawa sawa au isiwe sawa, inategemeana na sababu atakazokuwa uzitoa, anategemeana na kosa. Sasa hivi kwa mujibu wa sheria ukisoma itakwambia kwa haya makosa madogo madogo mathalan haitakiwi mtu kukamatwa alafu kesi ifunguliwe mahakamani, jamhuri iseme upelelezi haujakamilika, haitakiwi, isipokuwa kwa yale makosa makubwa makubwa ambayo upelelezi wake unachukua muda mrefu. Sawa sawa. Kwa hiyo hii nadhani imepewa ndani ya siku 90. Utaratibu unatakiwa ufanyike. Ndio maana nasema inaweza ikawa sawa ikawa isiwe sawa. Ina maana kama itazidi siku 90 itakuwa si sawa kwa hayo makosa.
Kwa hiyo
Lakini kuna makosa mengine ya madogo madogo inatakiwa siku hiyo pia unayosomewa shtaka, basi jamhuri iseme upelelezi tumekamilika, tumekamilisha, tuende kwenye hatua ya kiushahidi.
na ushahidi huu hapa.
Na hii nataka niweke jambo fulani sawa sawa hapa. Kuna watu wakisikia upelelezi haujakamilika, mara nyingi washtakiwa wanakasirika kuona kama vile naonewa. Lazima ifahamike kitu kimoja, wasikilizaji wetu wafahamu na watazamaji wetu, kwa maana kuna upelelezi ambao kama utapelekwa haraka utakuumiza wewe mshtakiwa. Lazima waelewe, kwa sababu upelelezi kwa maana ya investigation ni taaluma za watu ambazo wamekaa wanasomea.
Ndio.
Kwa hiyo ukitaka haraka haraka, mtu anaweza kusema tu akafunga funga pale, kumbe upelelezi ungekamilika kwa ukamilifu wake, ingegundulika kitu ambacho kingekufanya wewe uachiwe. Mimi na mifano na kesi zaidi ya 5 ambazo upelelezi ulivyokamilika, wao wenyewe wakasema kwa upelelezi huu mheshimiwa, tunaona bwana kama hatuna haja ya kuendelea na hii kesi, au kama tungeendelea na taarifa hii tulizopewa mara ya kwanza tungeenda kumfunga huyu kimakosa. Kuna upelelezi tumeugundua ambao si sawa. Nitakupa mfano mmoja kama muda unaruhusu. Sawa? Nimeshakuwa na kesi moja kwenye mahakama hapa Dar es Salaam. Mteja wangu alituhumiwa kwa kosa ya kubaka. Kosa la kubaka, Adhabu yake kifungo cha chini ni miaka 30 ubakaji. Sasa kwa hiyo yule mtu alikuwa anatuhumiwa kumbaka mjukuu wake wa miaka 10. Sawa?
Ndio.
Tumeenda mahakamani, upelelezi hujakamilika mara ya kwanza, upelelezi hujakamilika mara ya pili, upelelezi hujakamilika mara ya tatu. Sasa siku zinaenda, mimi nikamwambia mheshimiwa, bana, kama upelelezi unaendelea namna hivi, shida nini? Hebu wenzetu hao watu wa jamhuri watusaidie. Yule mwendesha mashtaka ni mwanadada, nakumbuka kwa jina lake, siwezi kumtaja hapa, ila akiangalia hiki kipindi nadhani ataweza kukumbuka. Ni issue ya ukweli kabisa. Sasa yule mwanadada akasema, mheshimiwa, ni ukweli tuko tumechelewa upelelezi, lakini kuna jambo na sisi pia linatusumbua.
Ndio.
Baada ya kushika faili, tumeona vitu tumevisoma, tumeomba ufanyike upelelezi zaidi, further investigation, kwa sababu tumeona kama kuna kitu hakiko sawa. Tunaomba mtupe mwezi huo mmoja tu, tutakuja kuleta majibu sawa sawa. Kufanya hii mfano hii tukio, sio mfano, sema ni tukio hiyo kwa kifupi. Baada ya siku amekuja akasema, mheshimiwa, naomba kuiondoa hii kesi. Naomba kuiondoa hii kesi na mshtakiwa tunamwachia huru aendelee na ratiba zake.
Hii kesi.
Sisi kwa sababu tuna lengo la kujifunza, mimi na mheshimiwa, na hata mheshimiwa akiona atakumbuka. Akabidi tumuulize sasa baada ya ile kesi kuisha, shida nini? Akatuambia tulichogundua kwenye hii kesi, kama tungeendelea na ushahidi wa awali, huyu mzee tungefunga miaka 30 bure. Tulichogundua, huyu mzee ana mgogoro, mzee nakusudia huyo mshtakiwa, ana mgogoro na mkewe wa muda mrefu.
Ndio.
Sasa yule baba kwa sababu ana eneo kubwa hapa Dar es Salaam, akaamua kukata kutoka pale nyumbani, akajenga kijiuzio wake wa mabati pembeni kabisa kule. Kwa hiyo pana umbali wa kutembea kidogo. Kwa hiyo yeye akawa yupo kule, huko anatoa huduma ya chakula kila kitu, hataki huko sababu kuna shida. Mtoto wao ambaye ndio baba wa yule mtoto ambaye amesingiziwa kubaka, sawa, alikuwa ndio anatoa vyakula pia na yeye pale, lakini hakai pale.
Kubakwa ndio.
Na ule mgogoro alikuwa anaufahamu mzee huyo mtoto kwa wazazi wake.
Mtoto sasa. Kiume ndio.
Kipindi cha likizo, na alikuwa anajua mama yake anamuonea babake. Huo ndio ukweli. Kwa akamtuma yule mtoto kwamba wewe nenda likizo kwa babu yako, utakaa na bibi yako, utakuwa unampelekea chakula. Kwa hiyo yule mtoto bila kwenda kwa chakula ni mama ndo akakasirika. Kwa hiyo akatengeneza mtego huyu mama kwamba ionekane huyu mtu kafanya nini? Kabakwa yule mtoto.
Amebakwa.
Ushahidi wote ulikamilika. Nadhani kama unafahamu ushahidi wa nini? Wa mtu kubakwa. Ripoti ya mtaalamu wa afya, sijui maelezo, kila kitu kilikuwepo pale intact. Lakini upelelezi, na hii nazungumza kiukweli, muiapeleke kwa umma. Kwa nini wale watu walisita? Nasema tulichosita nacho sisi. Tuliuliza baba wa muhanga, tuliambiwa yupo hai, lakini hatujawahi kumuona hata siku moja. Sasa tukawa tunataka tuonane na huyu baba kwanza tuone, hayupo.
Ndio.
Tukauliza bibi, ndiyo chanzo cha kesi hii. Bibi tukimuuliza, una mahusiano mazuri na mume